Tulifanya minada katika vyama vya TANECU na MAMCU. Tulipozindua hiyo minada, kwa upande wa TANECU bei ya chini katika mnada ilikuwa ni shilingi 1630 na kwa upande wa bei ya juu ilikuwa ni shilingi 2011. Siku hiyo tukawa na mnada pia wa MAMCU ambapo bei ya chini ilikuwa ni shilingi 1800 na bei ya juu ikawa ni shilingi 2000. Lakini siku ya pili ambayo ni siku ya Jumamosi tulifanya mnada Lindi Mwambao ambapo bei chini ilikuwa shilingi 1507 na bei ya juu ilikuwa ni shilingi 1900. Na jana tulikuwa na minada katika chama kikuu cha Runali ambapo bei ya chini ilikuwa ni shilingi 1480 na bei ya juu ilikuwa ni shilingi 2200. Katika minada yote ambayo tumeifanya kuanzia tarehe 21 mpaka jana tarehe 23, wakulima hawakukubali kuuza korosho katika minada hiyo kwa sababu hawakuridhishwa na bei ambazo zilitolewa na wanunuzi. Kwa hiyo katika msimu huu minada ambayo tulianza minada, hali ya mwenendo wa mauzo umekuwa sio wa kuridhisha kutokana na wakulima kutoridhika na zile bei ambazo zinatolewa. Kwa hiyo wakulima kutokuuza korosho zao maana yake ni kwamba hizo korosho zinapelekwa katika mnada unaofuata. Na mnada unapeleka kwenye fuata, na maana tunazidi kuongeza kiasi kikubwa cha korosho ambazo tunakuwa nazo ambazo zinakuwa hazijauzwa. Kwa sababu bado pamoja na kutokuuza korosho zinaendelea kupelekwa tena maghalani. Sasa mpaka tunafanya minada tulikuwa na takriban tani 15,000, lakini leo mpaka jana tulikuwa na tani 17,000. Ina maana zinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo serikali kupitia bodi ya korosho itaendelea kusimamia minada hiyo na tutaendelea kutoa elimu kama ambavyo tumekuwa tukitoa kwenye minada kueleza wakulima hali ya soko. Lakini pia kama ilivyo ada, wakulima ndio wataendelea kutoa maamuzi ya aidha kuuza au kutouza korosho zao. Hakuna chombo ambacho kitawalazimisha wakulima kuuza korosho kama wao hawajaridhia.